Kitu ambacho kilisubiriwa kwa hamu kubwa na hasa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ni kuwashuhudia washambuliaji wao wapya, tunamzungumzia Stephen Mukwala pamoja na Jean Charles Ahoua kuweza kuzama kambani wakiwa na jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hicho kitu kimeweza kutimia katika mchezo dhidi ya Fountain Gate FC, mchezo ambao Simba wameondoka na ushindi mnono wa mabao 4-0. Jean Charles Ahoua pamoja na Stephen Mukwala wamefanikiwa kuingia kambani wote kwa pamoja na kuweza kufunga katika huo mchezo, kitu ambacho kimeleta furaha zaidi kwa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na mashabiki kwa ujumla, wakiamini kwamba huo ndio mwanzo mzuri kwa upande wa washambuliaji hao, wakijitakasa, tunasema hivyo, wakijisafisha na rasmi wataendelea kufanya makubwa kwa imani ya mashabiki kutokana na zile takwimu ambazo wametoka nazo huko ambako wameweza kutoka. Kuhusiana na Jean Charles Ahoua, tunafahamu kwamba alikuwa ni MVP wa Ivory Coast na watu wengi walitarajia kuona makubwa kutoka kwake na kiwango chake. Wengi walikuwa wanajiuliza MVP wake uko wapi, mbona haoneshi kile kitu ambacho kilikuwa kinatarajiwa kuweza kuonekana. Hivyo Jean Charles Ahoua amefungua ukurasa wake wa magoli akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Matumaini yamerejea wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni mchezo wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakiendeleza kampeni zao vyema kunako msimu huu mara baada ya kushinda mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora United, na mchezo huu wa pili wameshinda pia dhidi ya Fountain Gate FC na kuendelea kujiweka vyema wakiwa kileleni pale, wakihakikisha kwamba wanafanya vizuri kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Ndo kitu ambacho wamefanya Simba, na malengo ya Simba sasa hivi, Ahmedally alizungumza, ni kuhakikisha kwamba mechi zote ambazo wanakutana nazo wanashinda mechi zao ili kuendelea kujitengeneza katika nafasi nzuri ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa ni mapema kabisa. Hivyo michakato inabidi ianze mapema, lakini kitu kizuri ni magoli ambayo tunazungumza. Kocha Fadlu Davids alikuwa analalamika kwa muda mrefu kuhusiana na tatizo la ufungaji wa magoli wa kutumia nafasi, na hivyo Simba katika mechi mbili wamefanikiwa kufunga mechi 7, lakini kitu kizuri hawajaruhusu goli hata moja. Hivyo mambo kwa upande wao yanaonekana kuwa mazuri kwa nafasi hiyo. Tusubiri tuone nini kitatokea. Bado teka la magoli ambayo limesajiliwa upya, tunazungumzia Leonel Ateba, bado hajafunga au bado hajacheza, tunasema hivyo, bado hajacheza katika mechi hizi toka ameweza kusajiliwa. Hivyo kuna namna ambavyo mwalimu anataka kumuingiza vyema aweze kupatana na wenzake kunako kikosi, kwa sababu amekuja tayari wenzake wakiwa wameshamaliza pre-season. Hivyo tunasubiri pia kushuhudia nini hasa Leonel Ateba ataenda kukifanya kunako kikosi cha Msimbazi. Tuambie maoni yako namna ambavyo umezitazama dakika 90, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.